Kamanda wa polisi mkoani Kagera Revocatus Malimi amesema kuwa mwili huo umekutwa na dalili zote za kunyongwa au kujinyonga, lakini kinacholeta utata ni eneo ulipokutwa hakuna mti wala alama zinazoonyesha kuwa tukio limetokea pale, hali inayosababisha kuwepo kwa hofu kuwa tukio hilo limetokea katika eneo jingine na watu wasiofahamika wakaubeba mwili huo na kupeleka katika eneo hilo.
Lakini kutokana na mazingira ambapo mwili ulikutwa kwamba ni kando ya barabara na kwamba hapakuwa na dalili yoyote ya kuonyesha kwamba vurugu eneo lile lilifanyika tukio, na vile vile hakuna hata mti kwamba alijitundika hapo, ilileta mashaka pia kwamba upo uwezekano kwamba tukio hilo lilifanyika nje ya eneo hilo, na kwa sababu ya hiyo ya uwepo wa kwamba upo uwezekano alitolewa sehemu nyingine kuletwa pale, ndio inatia shaka kwamba huenda kuna watu au mtu alihusika na kifo hiyo. Ndio maana tunasema ni kifo cha mashaka.
Kwa mjibu wa kamanda huyo, baba huyo alionekana hadharani kwa mara ya mwisho Februari 16 saa 11 jioni katika kijiji cha Bisole alikohamia baada ya kutelekeza familia yake na kuhamia kwa hawala, na kuwa upelelezi kuhusiana na tukio hilo umeanza, huku wakiwaomba wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo.
Kwa hiyo tukio hili lina mazingira hayo ambayo yamesababisha sintofahamu, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea na upelelezi kama nilivyosema mwanzo kwamba hatujapata ushahidi wa kuthibitisha kwamba kauawa na nani.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.